Nsumba, waamuzi wa michezo, Bwana Atik product ya UMITASHUMTA katika mkoa wetu wa Mwanza, kocha wa Bwana Atik, kocha wa timu ya taifa ya riadha ya walemavu, wanafunzi mnaoshiriki katika mashindano haya ya UMITASHUMTA, waandishi wa habari, mabibi na mabwana, Jamhuri ya Muungano wa Tanzania, UMITASHUMTA oye! Wanafunzi oye! Awali ya yote napenda nianze kwa kumshukuru Mwenyezi Mungu ambaye ametujalia uzima wa kuwepo katika hafla hii ya uzinduzi wa mashindano ya michezo ya shule za msingi UMITASHUMTA 2023 ngazi ya mkoa katika mkoa wetu wa Mwanza. Lakini pia nitoe pongezi zangu kwa waandaaji wa mashindano haya, wote wale walioshiriki katika kuandaa mashindano hayo, nawapongeza sana. Mmefanya kazi kubwa ambayo imetufikisha siku ya leo ambapo ufunguzi rasmi wa mashindano hayo unaanza. Lakini pia nitoe pongezi zangu kwa wanafunzi ambao wanashiriki katika mashindano haya. Naamini kabisa wanafunzi hawa wamepatikana kwa kuzingatia vigezo vilivyowekwa. Kwa hiyo wameandaliwa vizuri kuanzia ngazi ya shule. Ni matumaini yangu kwamba watafanya vizuri katika mashindano na tutapata wanafunzi walio bora ambao watawakilisha mkoa wetu katika ngazi ya taifa. Ombi langu kwao, wahakikishe wanafanya vizuri, wanawakilisha mkoa wetu vizuri katika mashindano yatakayofanyika huko Tabora. Wafanye vizuri zaidi kuliko hata wale wa mwaka jana. Tunatambua washiriki wetu wa mkoa kwa mwaka jana walifanya kazi nzuri sana, walipata ushindi wa kishindo kama ambavyo tumeelezwa kwenye taarifa iliyowasilishwa. Kwa hiyo niwaombe na washiriki wa mwaka huu nanyi pia mshiriki vizuri na mpate ushindi wa kishindo kama walivyofanya wenzenu mwaka 2022. Ni vizuri tukafahamu malengo ya haya mashindano au faida za haya mashindano. Kwanza kabisa, mashindano haya yanakuza vipaji vya wanafunzi. Tumeona hapa, tumeelezwa Bwana Atik alipitia huko na sasa hivi yuko Marekani. Kwa hiyo hilo ni lengo kubwa sana. Wapo wanafunzi wengi mliopo hapa mna vipaji mbalimbali. Kwa hiyo kupitia mashindano haya mnakuza vipaji hivyo. Lakini pia mashindano haya yanaimarisha upendo, amani na furaha. Lakini zaidi mashindano haya yanaimarisha ushirikiano. Mashindano haya yanaboresha afya kwa wanafunzi na pia yanakuza uwezo wa kufikiri au afya ya akili. Kwa hiyo ushiriki wenu una faida kubwa kwenye haya mashindano. Nichukue fursa hii pia kuwaomba waamuzi wa mashindano haya wafanye maamuzi ya haki ili washindi watakaopatikana wawe ni wale walio na sifa stahiki, ambao wakisonga mbele watakwenda kutuwakilisha vizuri katika mashindano yatakayofanyika katika ngazi ya taifa. Niombe kwa wale ambao watafanikiwa kwenda katika mashindano hayo ya taifa waandaliwe vizuri na walimu ili lengo letu liweze kutimia. Zimeelezwa kwenye taarifa kuwa zipo changamoto ikiwemo ya uhaba wa viwanja. Nichukue fursa hii pia kuwaomba wakurugenzi wa halmashauri wahakikishe wanaingiza kwenye mipango yao Katika mipango miji wao wanatenga maeneo kwa ajili ya viwanja kwa wanafunzi katika elimu ya msingi na elimu ya sekondari. Changamoto hii ni kubwa sana. Tunazo shule nyingi ambazo hazina maeneo ya michezo. Kwa hiyo nitoe wito kwa viongozi wetu wa halmashauri wahakikishe wanaingiza kwenye mipango yao katika mipango miji, shule zote zinazoanzishwa mpya ziwe na maeneo ya michezo. Changamoto nyingine tutazichukua kwa zile ambazo zipo katika uwezo wa mkoa, tutazishughulikia ipasavyo, na zile nyingine ambazo zinahitaji maamuzi ya juu au maamuzi mengine ya kisera, basi tutazifikisha kwenye mamlaka husika kwa ajili ya kupata utatuzi wake. Ya shule za msingi UMITASHUMTA 2023 ngazi ya mkoa wa Mwanza yamefunguliwa rasmi, na asanteni sana kwa kunisikiliza.
Makofi mengi yanatosha kweli hayo? Huyu ndio baba sasa. Baba, baba, baba huyo. Haya, simama juu kabisa wote sasa, tuna baba, baba. Cheza hapo baba. Nani aimbisha hapa wimbo wa shukrani? Baba.